Mimi kuna mwimbaji mmoja nilimuita usharika wa Kariakoo nikiwa mchungaji. Mwimbaji aliimba nyimbo zake nyingi kwa machozi mengi. Sitaki niutaje hapo kwa sababu mtamjua na ndugu pengine dada yako. Akaja pale kanisani, ni siku ya kusifu na kuabudu, na kanisa tumetangaza, watu wameshalti, wameshangilia. Miaka ile nikiwa mchungaji wa Kariakoo 2013 hivi, 2012 nafikiri. Basi akaja mwimbaji, tumemsubiri, tumempigia simu, kamati ya uinjilisti wamempigia simu, wakazungumza naye, alafu akasema niwekeni milioni 2 kwenye akaunti kabla sijaja. Lakini kwa sababu tunapenda aje na Mungu amempa karama, tukaweka kwenye akaunti yake. Zikabakia hizo ni za kishika uchumba, yani bado akija kumaliza huduma. Lakini tukasema tunataka kanisa la Mungu libarikiwe, watu wengi wamempenda. Wakati ule nilipokuwa nimeanzisha hizi ibada za kusifu na kuabudu, mbona nilikuja kuacha hiyo tabia ya kuita watu kutoka nje? Akafika vizuri kwenye ibada ile. Kwanza akaja kwa kuchelewa sana. Nikampigia simu mpaka nikatoka nje, yani nikatoka ofisi hapo nikaingia Kichobisi, hizi ofisi zinatusaidiaga. Nikapiga simu, uko wapi? Ambia mmeshamaliza liturujia zenu za Lutheran. Nikamwambia, nikasema sasa nimjibu. Nikamwambia ndio. Anasema basi nakuja mara moja, niko dukani. Yaani ni mwimbaji, ni Mkristo mwenzetu, ameshachukua na hela yetu, amepitia dukani kwake. Duka lake liko pembeni na pale Kariakoo, pembeni na kanisa la Lutheran. Nikamsubiri tu. Nikamwomba Mungu nipe uvumilivu. Nikamsubiri akaja. Alipofika akasema, kuna mtu yote ana flash yangu au CD yangu hapa tafadhali? Yaani hata CD ya kuimba tena hajaja nayo, kwa sababu ni maarufu mno, cha juu, maarufu sana. Sema hata wewe mchungaji una ofisini kwako, nashangaa kama hamna. Nikamwambia dada, samahani, nakuuliza, umejiandaa kumtumikia Mungu kwenye hii madhabahu au? Akasema mimi nilikuja tu kwa sababu unajua Mungu akikuinua umeinuka. Nilijua tu kuna watu ambao wana flashi. Haiwezekani hapa pakosekana. Eti hata yule muuza nani pale hana CD yangu anipe ampe yule pale aweke kwenye nani alafu tuimbe. Yesu. Nikamsikiliza nikasema hivi ninaota au ni hii ibada ambayo ninaililiaga machozi kwa machozi mengi. Kaambia Bwana nipe uvumilivu hata hapa. Tukakosa CD zake sijui hazikupatikana. Akaambia praise team, hebu shikeni magitaa. Nikaona hasa hapa sio, nikasimama mimi wakati anaweka nyunyunyunyunyunyu. Maana sielewi anachokifanya na jinsi tulivyomsubiri. Alafu ameshatusumbua namna hiyo. Nimeshakwazika kule naendesha ibada, watu walivyosubiri kwa hamu, wakaimbaimba na praise team hapo, wakapiga piga magitaa hayaendi, ngoma hazijulikani, ana perform live ambayo hajawaandaa watu. Mwisho mtu mmoja akakasirika, akaenda duka aliko pale jirani, akaenda akamchukulia CD akamletea ya kwake. Akamwambia CD imepatikana eh? Nilijua tu mimi ni maarufu mno. Hebu wekeni pale wimbo namba, wimbo namba, wimbo namba, wimbo namba. Wakaimba sio namba 5. Mimi hata alichoimba hapo nishahama. Naambia Mungu nisaidie, ni rubani wa hii ndege ishuke salama tu. Akaimba nyimbo moja na mimi ni wimbo mbili sijui nikamkatiza ili nihubiri. Akaambia wazee wa kanisa, mchungaji akiwa anahubiri mimi naenda dukani kwangu nina wateja. Akimaliza kuhubiri kama atanihitaji mtakuja kuniita au mtanipigia simu. Akaenda dukani. Nikamaliza nikauliza yuko wapi? Nikaambiwa ameenda dukani kumalizia, ana wateja wake. Nikamwambia asante. Nikamaliza mpaka nikafunga ibada. Nikajua kwa sababu tuna chenchi yake atakuja tu. Akanifuata ofisini baada ya ibada. Akaniambia, "Hey, mchungaji, nimekuja sasa, nilifikiri labda utaniita tena." Nikamwambia, "Samahani dada, ulienda wapi?" Akaniambia nilikwenda dukani. Nikamwambia wewe dini gani? Nikamwambia najuta hata kutoa sadaka ya kanisa nikaiweka kwenye akaunti yako kukuita kuja kuimba hapa. Lakini nitazame sawa sawa. Kwa kuwa Kwa kuwa umejisifu namna hii mbele ya Mungu aliyekupa hicho kipawa, Mungu atawainua wengine watakaoimba na macho yako yataona, lakini wewe utasahauliwa. Kwa maana kama Nebukadreza anayelindwa na serikali na system ya nchi alisahauliwa, wewe hautabaki. Kwa nini mchungaji? Unajua ni kuna mizigo yangu imetoka China, nilikuwa naipanga store, nikamwambia ishia hapo hapo, usingepokea hela zetu. Akakaka bila haya ananiambia na hicho kilichobaki, nikamwambia hautapokea hapa, utakwenda kupokea mbinguni. Ukifika mbinguni, ukikazana kufika, utakuta mbinguni. Basi nilichoka katika huduma yangu ya kichungaji, nikasema mimi na mwimbaji binafsi ni Roho Mtakatifu ashuke anishuhudie. Ninyi tulieni tu, lakini waangalieni wale waimbaji binafsi waliokuwepo miaka ya 90, miaka 2000, 2010 na sasa ni 2020. Watafuteni kama mtawaona. Walio wengi hawapo. Kiburi hutangulia maanguko. Wameanguka. Na wengine walienda walienda walienda, mwisho wakajikuta wanavuta bangi bila hata kujielewa. Kiburi. Ukishaona kiburi mahali popote, ujue kimetanguliwa na maanguko.